Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi watabi'in lahum biihsan ila yaumiddin. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kutaka rehma na amani zimwendee zimfikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo tutazungumza uradi ambao utakapodumu nao kuusoma katika masiku ambayo tutakayoyasema, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu hata utampata malaika au utampata khadimu, anasema mkubwa wa kisharifu, ambaye atakusaidia katika majambo yako. Utampata malaika au tunaita khadim, maanake kama msaidizi atakayekusaidia katika majambo yako, lakini khadimu huyo atakuwa ni wa kisharifu atakayekusaidia katika vitu vyako mbalimbali. Yaani jambo lako lililokuwa zito atakusaidia, au jambo lako ambalo unataka ukidhiwe na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Manake yeye atakuwa ni wasila, yani yeye ni care of ya kupeleka majambo kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo atakusaidia katika vitu vingi sana utakapokuwa umedumu na kusoma uradi huo. Masiku ya kusoma uradi huo, aidha ukasoma ukadumu nao ndani ya siku 7, utashukiwa na huyo malaika au khadim ambaye atakusaidia, au ukasoma siku 21, au ukasoma ukadumu kusoma ndani ya siku 28. Yaani hii ni mfululizo, au ukadumu kusoma ndani ya siku 40 mfululizo, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu huyo khadimu atakushukia na atakusaidia katika majambo yako. Yani utampata khadimu ambaye atakusaidia katika majambo yako mbalimbali. Una majambo ya kibiashara, una majambo ya kazini, una majambo mazito, una majambo unataka ukidhiwe na Mungu, basi fanya hii kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, wallahi atakufanyia wepesi huyu majambo ambayo Mwenyezi Mungu naye atayakubali. Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanasema, niombeni kwa ulimi ambao haujaniaswi. Sisi tunafahamu tuna makosa mengi. Sasa tunapofanya wasila, huu wasila ni kama yani mimi natuma barua, lakini barua yangu inaenda Kigoma, lakini haiwezi kwenda Kigoma moja kwa moja pasi na kupitia sehemu fulani. Kwa hiyo natuma barua yangu iende Kigoma, lakini itapitia Tabora kwa mtu fulani. Yule wa mtu wa Tabora akiipata, na uhakika kwamba itafika Kigoma, lakini ikienda moja kwa moja Kigoma haitofika. Ila nikituma barua yangu kutoka Dar es Salaam inaenda Kigoma, nikiipeleka mpaka Tabora, alafu Tabora pale aipate mtu ambaye ninamwamini na uhakika kabisa itafika Kigoma. Ndio tunachofanya ni wasila. Kwa hiyo hii ni kumuomba Mwenyezi Mungu, lakini unamuomba Mwenyezi Mungu na ile dua unampitishia mtu fulani au jambo fulani au malaika fulani akufikishie maombi yako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utampata malaika huyo ambaye atakusaidia katika majambo yako. Jambo lenyewe au uradi wenyewe wa kusema ni majina ya Mwenyezi Mungu, ni kusema la ilaha illallah, ni kusema la ilaha illallah.
Kwa idadi hii ambayo tutakayosoma, kwa idadi hii ambayo tutakayoisema, utasema la ilaha illallah kwa idadi hii ambayo tutakayoisema. Jumapili utafanya mara 1100. Jumapili utafanya mara 11,000. La ilaha illallah, la ilaha illallah mara 11,000. Jumatatu utafanya mara 12,000. Jumanne utafanya mara 13,000. Jumatano utafanya mara 14,000. Alhamis utafanya mara 15,000. Ijumaa utafanya mara 16,000. Jumamosi utafanya mara 17,000. Utafanya uradi huo ndani ya siku hizo ambazo tunazisema ni 7 au 21 au 28 au 40. Lakini pale utakapokuwa unafanyia, basi utafanya kitu kilichokuwa kizuri, aidha ukarusha udi, ukawasha udi au ukafuzisha ubani, inafaa. Lakini ukasema manuizo yako kila itakapofika 1000, ukasema manuizo yako ambayo unayataka ili jambo lako liwe kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kupitia khadimu huyu nataka liwe, basi kwa idhini ya Mwenyezi Mungu utampata khadimu huyu ambaye atakusaidia katika majambo yako. Kwa hiyo utafanya nyiradi zako ndani ya siku hizo 7, kila siku utafanya kwa idadi hiyo ambayo tumesema. Kama itakuwa siku 21, basi utafanya kila siku kama hivyo tulivyosema. Kwa hiyo ukifanya hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, kuna namna, kuna hali itakunaweza kukutokea. Unaweza kuona ishara ya nyota zikizunguka na kupotea, unaweza kuona vitu vinametameta. Usiviogope, basi wewe jitahidi kumaliza nyiradi zako kwa siku hizo ambazo tunasema. Utampata huyo khadim au malaika ambaye atakuwa anakusaidia katika vitu vyako inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.